Kaunti ya Lamu.
Haya, kutoka Tangawanda Lamu, mtazamaji, tuelekee Nyanza ambapo siku moja baada ya Kenya kujiunga na jamii ya kimataifa kuadhimisha siku ya ukimwi ulimwenguni, baadhi ya wale wanaoishi na virusi vya HIV katika eneo la Nyanza wamesalia na hofu baada ya shirika la mpango wa dharura wa Marekani au PEPFAR kudokeza nia ya kupunguza ufadhili wa kukabiliana na maradhi hayo humu nchini. Hii imetokana na Kenya kuorodheshwa kama taifa la uchumi wa kadri, na hivyo basi serikali inastahili kutenga fedha za kuendeleza miradi yake ikiwemo vita dhidi ya kuenea kwa virusi vya HIV. Hii hapa taarifa ya Alex Kiarie na Dan Odhiambo iliyotiwa sauti na Hasna Mohamed.
Kaunti ya Kisumu ni fahari ya mkoa wa Nyanza na magharibi mwa Kenya. Huku kila mmoja akiwa katika 50 zake, ni vigumu kutambua kwamba eneo hili limeathirika pakubwa na virusi vya HIV. Juhudi mbalimbali za kupiga vita virusi vya ukimwi zimeshuhudiwa kote nchini, lakini mapambano makuu yapo kwa walioathirika na ugonjwa huu.
HIV niligunduliwa nikiwa na mimba 2016. Wakati nilienda kupimwa mimba, kienda kliniki ndio nikaenda kupimwa HIV, nikapatikana niko na HIV. Na hiyo wakati nilikuwa naishi na mzee wangu. Sasa vile nilipimwa nikapatikana, nikashughulikiwa, nikaulizwa tu, vile umepatikana hivi unaamua aje? Mimi nilikubali.
Nilianza kuishi na virusi, nimekaa na virusi kwa 12 years. Na wakati yenye nilipata hiyo virusi nilikuwa nafikiria maisha yangu itakatika hivyo. Na nilikuwa na uoga sana, hata hiyo siku nililia kabisa. Lakini nimeona kumbe virusi si ugonjwa. Virusi ni kitu yenye ni ugonjwa tu yenye unaweza meza dawa na unakula vizuri na unaishi na hizo virusi. Sasa vile niliishi nayo mpaka saa hizi nimezaa watoto wangu, niko na watoto. Niko na watoto 7. Nilipata virusi kama niko na 3. Mpaka wa leo bado niko tu na hiyo virusi. Kwa familia yangu hakuna mwenye amejua kama niko na virusi na meza madawa. But kwa saizi vile nilianza kutembea na self group, nimeona kumbe tuko wengi.
Nilitoka hapo nikarudi nyumbani, nikaenda kuelezea mwenye nilikuwa naishi na yeye. Nilimdanganya ya kwamba nilienda kliniki lakini sikuhudumiwa, nataka tuende na wewe. Wakati nilimwambia ati kwa nini? Nikasema mimi sijui, daktari ndiye anajua, mimi sijui. Tukafika wakati tukaenda na yeye, tukaingizwa huko kupimwa. Yeye alikataa, alisema yeye anajijua, washughulike tu na mimi. Akasema unajijua aje? Akasema mimi niko hivyo na mesanga dawa. Wakamuuliza unameza dawa na umekaa na huyu kwa muda gani? Akaeleza. Na ushamwambia hapana. Kwa nini hukumwambia? Yeye alisema tu pole, sikuwa tayari kumuelezea. Pia akaniambia hapo pole, sikuwa tayari kukuelezea.
Mimi naye nimezaliwa na HIV. Sasa nimeshaishi na hizo virusi miaka mingi. Sasa niko na miaka 29 kama niko na virusi. Ni changamoto, nimepitia mambo mingi sana.
Yamkini imekuwa changamoto kwa taifa zima na si tu kwa mkoa wa Nyanza.
Many people lost their lives. Children became orphans, and we had widowers, and a lot of things in terms of even losing, in terms of when you look at even in terms of even human resource, because it was selecting nobody. People died, yeah? In terms of even intellectual capital and the rest and all that, it really hit the world in a very, with a devastating blow. And picking up has not been easy. Us as our countries, we are supposed to have roads on a road to sustainability.
Mkoa wa Nyanza umeandikisha viwango vya juu vya maambukizi. Kulingana na ripoti za hivi punde ya maambukizi ya virusi vya HIV mwaka 2023, Kisumu, Homa Bay, Migori na Siaya zimeorodheshwa kama kaunti zilizo na viwango vya juu vya maambukizi ya HIV. Licha ya viwango vya juu vya maambukizi, shirika la Marekani PEPFAR limedhihirisha nia ya kupunguza ufadhili katika mipango kabambe ya vita dhidi ya ukimwi pamoja na wakala na mashirika mbalimbali. Hii ni kufuatia uamuzi wa taifa la Kenya kuelekea kutoka kipato cha chini hadi cha kati kiuchumi. Hivyo basi serikali inatarajiwa kufadhili juhudi kubwa za kukabiliana na virusi vya HIV nchini, tukio lililosababisha watu wanaoishi na virusi hivyo katika mkoa wa Nyanza kubakia na wasiwasi.
Kama hii dawa itaisha, haitaendelea kuingia Kenya, saa zingine wengi wetu tena tutaanza kukufa vile wenzetu walikuwa wanakufa kitambo. Na tulikuwa tumesahau hiyo kifo, hata tulikuwa tumesahau tuko na ugonjwa juu unameza hiyo dawa yako kwa saa na unaendelea kama wenzako. Hata ukiwa na wenzako mtu hawezi jua uko na ugonjwa.
Hata kama hii ARVs tuna meza inaelekea kuisha, wasituache tukufe.
Work with the communities so that we work towards the achievement of the UNAIDS 95, 95, 95 goals by ensuring that 95% of children or people living positively know their status. And out of those who know their status, 95% we work towards ensuring that they are on ART treatment, ART treatment, and also ensure that out of those enrolled, or all those on treatment, 95% of them have suppressed.
Ningependa serikali ifanye kazi mkono kwa mkono kwa waathiriwa. Wakati waathiriwa ndio wa spread, waendelee kuenea hii mafunzo.
Ripoti ya hivi majuzi ya Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NCDCC inaorodhesha Kenya kama ya sita ulimwenguni katika vifo vya HIV, vijana wakiathirika mno katika maambukizi ya virusi hivyo. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inatarajia kukomesha vifo vinavyohusishwa na kirusi cha HIV ifikapo mwaka 2027. Wakati watu wanaoishi na virusi vya HIV katika mkoa wa Nyanza wakisubiri hatima ya ufadhili wa programu zinazohakikishia maisha marefu kwa kupata matibabu ipasavyo, wamebaki tu na matumaini. Matumaini kwa serikali kuingilia kati na kuziba pengo hilo, kwani hawawezi mudu kukosa matibabu hayo. Husna Mohamed, KTN News.
Haya, hapo basi tutie kikomo KTN leo weekend. Mtazamaji, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, tumekuwa na Philip Omondi upande wa lugha ya ishara. Lala unono.